Weza kukushinda Mungu Baba. Ulihitaji kazi, Bwana akupee kazi. Ulihitaji uponyaji, Bwana akupe uponyaji. Wengine wamekaa tasa, hawana watoto, Bwana wape watoto. Wengine kuna milango imefungana, Bwana wafungulie. Rabo shakariteria babobosaya. Kuna mahala unataka kufika, pokea kufika mahala pale katika jina la Yesu. Baba, kupitia unaweza na mamlaka ambayo umenipea kwa sababu ya injili ambayo tumehubiriwa ya mashujaa wa imani, mamia ya watu hawa naweka ndani mwao sehemu ya imani hiyo. Unajiona wewe si shujaa, pokea ushujaa katika jina la Yesu. Yale uliyoyasema kwa Musa katika kitabu cha Hesabu, ulichagua wanaume 70 na ukasema utagawa roho yenye ilikuwa ndani ya Musa, upeane kwa watu wale ili na wao wawe wabarikiwa. Bwana, ile roho umenipea, roho ya imani, roho ya kupanuliwa, roho ya kufaulu, roho ya kufanikishwa, Baba ninaiachilia, Baba ninaipeana, Baba ninaipeana, naipeana kwa wazee hawa, naipeana kwa mama hawa, naipeana kwa yudhi hawa, naipeana kwa jinsi hawa, naipeana kwa darasa la Sunday school. Pokea haki yako katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wangu na Baba wangu, Eli hakuwa na mambo mengi ya kusema, lakini aliyeyaona machozi ya Hana alimtabiria na maisha ya Hana ikabadilika. Mbele zangu kuna watu wanabadilishiwa, mbele zangu kuna watu wanabadilishiwa. Right now kuna jambo jipya Bwana anaenenda kulifanya. Right now kuna mtu ako na machozi na Bwana anakupangusa machozi haya. Right now kuna maneno utayaongea. Raikotomeka terietere babobosa. Kuna mambo makubwa Bwana anaenenda kufanya. Na kushukuru ni kwa sababu umetenda. Na kushukuru kwa sababu umetenda. Sijui ni nini ulichohitaji, lakini kwa dakika moja tu, dakika mbili, shukuru kwa kuipokea. Shukuru tu kwa kuipokea. Shukuru tu kwa kuipokea. Shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu. Wachana na jirani yako, shukuru wewe kivyako. Wachana na mke wako, shukuru wewe kivyako. Wachana na mume wako, shukuru wewe kivyako. Wachana na watoto wako, shukuru wewe kivyako. Ninaona mbingu iliyo wazi, ninaona madirisha yako wazi, ninaona mighty testimony, shuhuda za ajabu, shuhuda za ajabu, shuhuda za ajabu, shuhuda za ajabu. Bwana anawapokelesha kutoka kwa madhabahu haya. Jina lako Baba litukuzwe. Oh, Yesu. Yes. Yeah. Yeke, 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 yeke. Rieke, rieke, rieke. Rieke, rieke, rieke. Rakondorike. Rikandorieke. Miondoroto robabo. Rimasayokoritea. Makorabia boboboshanda. Asante Bwana Yesu. Bwana amesikia. Bwana amesikia. Bwana amesikia. Bwana amesikia. Kutoka kwa hiyo mavumbi natangaza Mungu wa Eli, natangaza Mungu wa Hana unainuliwa katika viketi vya watu waheshimiwa. Natangaza Mungu wa huduma hii ya Pastor Joe, Mungu wa dhehebu hili la Masaba, Bwana analocate wewe mahala pa. Kuna watu watoto watafunguliwa na hata matamanio yao ya kwenda ng'ambo na kwingineko. Bwana anapeana visa kwa wengi. Bwana anapeana visa kwa wengi. Kuna starehe fulani umetamani, kuna sauti fulani umetamani isikike kwako nyumbani. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa mchungaji Joe, naomba akutimizie. Bwana Yesu ni asante. Mwezi huu wa 8, mwezi wa 6, Bwana ulituahidi utatuinua na tunaona kuinuliwa huko. Hivyo mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9, Baba nitangojea, Jehova nitangojea kusikia yale utakuwa umewatendea. Mwezi wa 10, Baba, kuna watu watarukaruka. Mwezi wa 11, Baba, kuna ghala zitajazwa. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya ahadi hizo, na vile unavyosema ni ya kwamba dada yangu na ndugu yangu, Bwana anasema kuna baraka zitaruka mwaka huu. Sijui unanisikia? Kuna baraka zitaruka mwaka huu. Nasema zitaruka mwaka huu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenena na kanisa. Naomba tuendelee mbele na kutiwa nawe. Hivyo pokea baraka za ajabu za Disemba katika jina lake Mungu Baba, jina lako Mungu Mwana, jina lako Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba.